Hii siwezi kupatia.
Basi na wewe utawaisaidika.
Hii siwezi kupatia. Kama lazima uchukue ndio unisaidie. Acha hiyo.
Yaani mimi nguvu zinanitafuta mpaka kwenye himaya yangu. Sasa sikiza wewe mwanamke mpumbavu. Hauna bahati. Na hata huyo mtoto wako nitamchukua mimi mwenyewe kutoka kwa huyo Matthew. Na nitamtumia huyo mtoto wako kama kafara. Unataka nini tena?
Hello? Hello?
Hii network iko na shida gani? Hello? Mbona nakutafuta na ushiki simu? Oh, umemea. Buri reloaded. Sawa. Sawa sawa. Sio lazima nifanye na wewe kazi. Sawa. Sasa. Shit. Yaani kila mtu amenigeuka. Acha nijaribu hii. Hello? Yes. Nilikuwa nataka tupige deal moja safi hapa na wewe. Inawezekana? Au pia.
Kwani siko peke yangu huku? Ha? Hapana. Madam. Madam.
Mimi?
Dakika tu moja please.
Ni mimi unaita? Unasema aje? Unaniita?
Hauogopi kutembea ndani ya msitu peke yako? Unatafuta nini huku?
Wacha nikwambie. Kuna kijana nimekuwa nikitafuta, anaitwa Dangulo. Nimewatafuta, nilikuwa nao Kikuyu, wakanipotelea. Sasa ninajaribu kuwatafuta, ndio maana niko kwa hii msitu nikitembea nikiwatafuta.
Unawatafuta uwafanyie nini?
Kuna usaidizi nataka kutoka kwao.
Uko na shida yoyote?
Kuna shida mingi sana.
Usijali, mimi najuana na Dangulo vizuri tena sana.
Ah, unajua Dangulo?
Yes. Team Dangulo.
Ah, kwa hivyo niko sawa sasa.
Kila wakati. Shida ni nini?
Mtoto wangu alipotea na alichukuliwa na Pastor Matthew. Sasa kutoka hiyo wakati mimi sijaiona mtoto wangu na huwa natafuta natafuta nikashindwa ni wapi, lakini kama nimekupata najua mambo iko sawa.
Wacha nikwambie kwanza, huyo mtu ndiye adui namba moja. Kama mtoto wako ako kwa mikono ya huyo mzee, eh? Huyo hayuko safe. Unasema alichukua mtoto wako, mtoto wako damu yako.
Alichukua mtoto wangu ako form 3.
Huyo hayuko safe. In fact umefanya kazi mzuri sana kutafuta Dangulo. Dangulo ni kijana mzuri. Dangulo. Ai, Dangulo nimekuwa naye hata ai kutoka huko Kongo. Dangulo nimefanya naye kazi mingi tena sana mama.
Kwa hivyo uko na mpaka namba yake, uko na kila kitu yake.
Nitakosaje namba ya Dangulo mimi? Niko na namba ya kila mtu kwa timu Dangulo mimi niko na. Mimi ni hujai niona huko. Mimi ni wapo.
Kwa hivyo niko safe.
Kabisa. Na mbona ni kama umetembea na silaha?
Hii silaha nilichukua kwa huyo Pastor Matthew.
Ulichukua kwa hiyo pasta?
Hii ni ya Pastor Matthew.
Na mama uko courage. Unajua nimeshindwa huyu mama anafanya nini kwa hii msitu? Uko na a lot of courage.
Kabisa.
Na sasa mimi na timu Dangulo tunapenda watu wenye wako na courage hivyo.
Unajua ikifika wakati kama ni mtoto wako, eh?
Eh?
Kila kitu inakuwa
Shika hiyo kitu vizuri, shika hiyo kitu vizuri. Ulichukua kutoka kwa Matthew?
Pastor Matthew.
Akakupea?
Nilichukua kutoka kwake. Ni ya kazi, sijui ni kazi gani, lakini nilichukua kutoka kwake ndiye anirudishie mtoto wangu.
Na haja kutafuta mpaka saa hii?
Sijui kama ananitafuta. Alini, naona. Lakini si mbaya.
Si hiyo hata haiwezi kakuwa ni mbaya.
Si kitu mbaya.
In fact hii
Sasa nilijua nikichukua hii kutoka kwake, ataniletea mtoto wangu. Si ni smart? Lazima atanitafuta.
Iko sawa kabisa mama.
Hata inakaa ya pesa mingi, atanitafuta mwenyewe.
Iko sawa kabisa. Uko very very lucky.
Atanitafuta.
Hebu nione.
Hii huwezi shika tu hivi. Hii huwezi shika venye unafikiria. Alafu pia ukumbuke sikujui, hata kama unaniambia. Mambo si mzuri.
Ni kwa sababu ya kitu nimeshika.
Sababu ya hii.
Ni hii.
Lakini hii haina ubaya. Si ni kitu ya Pastor Matthew.
Hii kitu itakuwa hatarini.
Ni ya Pastor.
Na kuhakikishia.
Ni ya Pastor Matthew.
Tulia.
Ni ya Pastor.
Ifiche, ifiche. Ficha hiyo kitu nyuma yako.
Yani shetani amezinduliwa kuzimu. Ibilisi amezinduliwa sehemu na ambayo alikuwa anakaa.
Hamjachoka kunifuatilia. Unataka nini?
Naona unataka kuungana na mwanamke mwenzako na ambaye hana akili, mwanamke mwenzako na ambaye hana jambo lolote la kutenda au la kusaidia jamii.
Hivyo unataka nini? Usinikaribie. Mlikuwa mnafikiria mtanifungia milele.
Basi mimi sina shida na wewe kufunguliwa, lakini kitu ambacho nakifikiria kukifanya mahali hapa, kwa hakika nakuomba wachana nacho kabisa, maana itakukosti. Kitu ambacho nafikiria, narudia tena, wachana nacho. Jambo na ambalo nalifikiria, nasema tena, wachana nalo, maana naona kinaenda kuwa kaburi lako, kinaenda kuchimbia kaburi lako.
Umemwona?
Ni nani?
Huyo ni adui. Adui mkubwa sana wa Dangulo. Huyo ni adui.
Adui ya Dangulo.
Yes.
Na sijafurahia venye anakaa.
Ndio. Huyo ni adui. Ni adui. Na venye umemsikia, anachimbia kaburi mtoto wako. Ndio.
Huyo.
Yes. Anachimbia kaburi mtoto wako.
Utanisaidia aje?
Lazima nikusaidie.
Utanisaidia aje?
Hii ndio kitu imemvutia. Huyo mtu ambaye umemwona hapa ni mfuasi wa huyo mtumishi ambaye amechukua mtoto wako. Huyo ambaye anajiita mtumishi huyo.
Matthew. Matthew.
Yes.
Kwa hivyo alikuwa amekujia hii.
Chenye kimemvutia ni hii.
Hey. Ni adui yake.
Hii. Yes. Na chenye anataka ni hii.
Sasa unanisaidia aje?
Leta. Leta hiyo kitu.
Hapana.
Leta hii kofia.
Ah ah. Siwezi kupatia hii. Hii siwezi kupatia.
Basi na wewe utawaisaidika.
Hii siwezi kupatia. Kama lazima uchukue ndio unisaidie, acha hiyo usaidizi ikae.
Unamtaka mtoto wako ama umtaki?
Namtaka lakini acha hiyo usaidizi ikae kama lazima. Hii nataka nione Pastor Matthew nipatie mtoto wangu nimpatie hii.
Basi na wewe nakuhakikishia.
Nihakikishie vitu gani? Na nihakikishia nini?
Nakuhakikishia. Nakwambia mimi ni Team Dangulo. Na huwezi ukashindana na watu wa Team Dangulo. Sisi ni waombezi. Sikia mama. Mtoto wako ako na masaa 12 peke yake kuishi.
Dangulo niliona akiwa kijana mzuri. Kumaanisha wewe? Siwezi kuamini.
Sikia!
Siwezi kuamini sasa.
Sikia. Hiyo muda mfupi ambao tumekaa na wewe hapa, najua mahali tunaweza tukampata mtoto wako.
Nampata wapi? Nampata wapi?
Nakuhakikishia.
Kwa hivyo unajua mahali mtoto wangu wako.
Ninajua mahali mtoto wako wako.
Unajua mahali mtoto wangu wako.
Na ukitaka tutampigia Dangulo, simama hapo.
Unajua mahali mtoto wangu wako.
Tutampigia Dangulo simu tukiwa na wewe. Unanisikia? Sawa, si unamtaka Dangulo?
Kwa hivyo unajua hii mission? Unajua hii mambo?
Tulia, mimi si adui yako.
Ha?
Tulia, mimi si adui yako. Nataka kusaidia. Ndio maana umenipata kwenye msitu huu.
Dangulo ako wapi?
Si umesema unamtafuta Dangulo?
Ako wapi?
Na si unajua kwa msitu?
Ako wapi?
Tulia mama, nitakusaidia.
Mbona sikuamini? Niambie. Niambie mahali yako.
Siwezi nikakwambia. Unless utoe hiyo kitu kwenye kichwa chako. Tutaongea.
Utaniambia?
Yes.
Nikitoa.
Toa. Toa. Toa tuongee. Toa tuelewane. Tulia, nitakusaidia.
Saidia.
Nitakusaidia.
Saidia.
Nisaidie. Nisaidie. Utanisaidia. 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 Utanisaidia.
Mwanamke mjinga sana wewe. Hauna bahati sasa. Hauna bahati na kuhakikishia wewe. Walikuwa wanafikiria wataniweza. Sasa watakiona cha mtema kuni. Wanafungia Madam Lucy. Madam Lucy ako na kismat. Yaani mimi nguvu zinanitafuta mpaka kwenye himaya yangu. Sasa sikiza wewe mwanamke mpumbavu. Hauna bahati. Na hata huyo mtoto wako nitamchukua mimi mwenyewe kutoka kwa huyo Matthew. Na nitamtumia huyo mtoto wako kama kafara. Si wananiona kama adui? Sasa wewe nitakutumia. Sawa? Yes. Na sasa nitakugeuza. Yes. Utakuwa robot kwangu. Nimemkosa mzee Amos. Sina wafanyikazi tena, lakini wewe utanifanyia kazi. My robot. Ah! Wewe tena unataka nini tena?
Basi sina mengi ila kueleza kwamba nilikuonya usikifanye kitu na ambacho nakifikiria. Sasa hivi umejitwika mzigo katika kichwa chako, umeamua kuwa mnyama mkubwa. Basi nawe jua umeandikisha vita na ambavyo hautavimaliza. Sitakuzuia kufanya kitu ambacho nataka kukifanya. Wewe kifanye, ila ujue baada ya hapa na aliyekufungulia wote lazima mwangamie.
Mpumbavu.
Hamna shida, wacha taona ni nani mpumbavu baada ya hapa, maana naona hata aliyekufungulia naona kana kwamba ni muasi, naona kana kwamba ni muasi mkubwa, ila namsubiria. Anajifanya eti aongei. Raundi ataongea, raundi atazungumza.
Sijali, unaweza ukamfanyia chochote ambacho unataka, ila wewe ni wangu, wewe ni wangu, robot yangu, robot yangu. Kutoka saa hii utafanya venye nataka. Kabla huyo mtume hajapatana na huyo mjinga mzee, wewe utaenda kuwamaliza wale vijana wote ambao aliwatoa kwenye himaya yangu ili wakamtumikie. Wewe utanisaidia kazi. Unanisikia?
Ndio.
Yes. Utaenda kuwachukua, na wasipokusikiza utawamaliza wote.
Ndio mkuu.
Matthew yuko njiani ananitafuta sasa. Yes. Anajua kwamba tayari Madam Lucy ashavaa kofia yake kichwani. Pindi atakaponifikia tu tutamwangamiza pamoja na wewe.
Ndio mkuu.
Dangulo. Tutatafuta huyo mjinga. Unanisikia?
Ndio mkuu. Ndio mkuu. Ndio.
Ah. Wewe mpuuzi!
Nani amekufungua wewe? Nani alikufungulia wewe?
Ah.
Eh? Sikiliza Madam Lucy, shughuli zangu na wewe zilisha. Mimi saa hii nimechukua himaya ya kufanya kazi peke yangu, na nilikataa shughuli zako kuanzia wakati nilikufungia kule. Nani amekufungulia?
Mzee Amos, who has the crown?
Nani amekufungulia? Amos!
Nitakumaliza wewe.
Amos! Ah! Nani amekufungulia wewe? Nataka mama, nani alikuleta hapa wewe?
Aliyenifungulia sio shughuli yako.
Nani alikuleta? Ondokana na huyo mwanamke.
She only answers to me.
Hebu ondoka wewe mama, ondoka. Ondoka wewe. Haujui ni nani uko na yeye huyu mama. Madam Lucy, nani alikufungua? Eh? Nani? Nani? Nani katika himaya hii ambaye anaweza kufungulia ule mtu ambaye nimefunga? Mimi ndio tajiri siku hizi. Mimi ndio sasa nashughulika kazi. Kama unataka tufanye kazi pamoja. Tufanye kazi pamoja ukitaka tuwe na uhusiano mzuri.
Amos, ni mimi ndiye niliyekupa hizo nguvu ambazo unajigamba nazo.
Sikiliza.
Sasa wewe unatumia nguvu zangu kunidhuru mimi.
Mimi si
Amos!
Pwa!
Amos!
Ah!
Unashindana na ndovu kunya. Utapasuka msamba wewe.
Nani alifanya hii shughuli yake? Hii takataka ilifungulia huyo mwanamke, nikimpata nitamnyonga kwa mikono zangu. Nitamnyonga kwa mikono zangu. Huyu aliyemfungulia baba Madam Lucy.
Tulia wewe. Tulia. Yes. Umejileta. Ulifikiria unatuweza?
Huyu ni nani? Huyu ni nani mwenye mtume niondoke. Mtume niondokeni.
Wacha ujinga, utauawa wewe. Nitakumaliza sasa. Yes! Lazima ufuate sheria zetu. Mimi na Madam Lucy tuko pamoja. Mzee Amos.
Niwacheni. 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 Mtume niondoke. Mtume niondoke.
Mzee Amos.
Niondokeni. Niondokeni.
Mimi sio mtume. Yes.
Hiyo nguo nyeupe.
Mimi sio mtume.
Hiyo nguo nyeupe.
Mimi sio mtume.
Hiyo nguo nyeupe.
Yes.
Hiyo nguo nyeupe.
Mimi sio mtume tena.
Mitume wanavaa nguo nyeupe.
Inuka.
Mitume wanavaa nguo nyeupe.
Yes.
Niondokeni, niondokeni.
Mimi sio mtume.
Niondokeni.
Ndio. Wewe umejifanya msaliti, na sasa kile ambacho utapatana nacho ni kaburi yako. Mzee Amos.